Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mkuu wa polisi Kenya aagiza uchunguzi ufanyike dhidi ya polisi walioonekana wakishambulia waandamanaji. Vigogo wa dunia wanaokutana kujadili sakata la Syria wanasema ukiukaji wa kusitisha mapigano unaweza kuleta madhara makubwa. Tutamulika magereza ya hapa Uingereza na kutazama mbinu wanazotumia wafungwa kuingiza bidhaa zilizopigwa marufuku.
Katika michezo usiku huu, mabingwa wa Afrika TP Mazembe waingia hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika. Wameshindwa na wenyeji wao huko Tunisia, jumla ikawa sare, lakini wanasonga mbele kutokana na sheria ya bao la ugenini.
Naganaga na wanagenzi.
Kinaganaga
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea takriban nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Uchunguzi wa polisi umeanza kufuatia ghasia kubwa kutokea jana nchini Kenya. Polisi waliovalia vifaa vya kudhibiti ghasia waliwakabili waandamanaji wanaotaka mabadiliko kwenye tume ya uchaguzi kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika mwakani. Mkuu wa polisi ametoa maagizo hayo baada ya maafisa wa polisi kunaswa kwenye picha za video wakiwapiga vibaya waandamanaji mjini Nairobi. Tupate taarifa.
Polisi wamenaswa kwenye kamera. Inaonekana wakimshambulia mwandamanaji ambaye hakuonyesha kukaidi. Shambulio liliendelea kwa muda mrefu. Baada ya mtu huyu kuanguka chini, anapigwa mateke mara kadhaa na kupigwa na rungu. Ni picha hizi ambazo sasa zinalazimisha jeshi la polisi Kenya kujifanyia uchunguzi lenyewe. Hakuwa mtu pekee aliyejeruhiwa. Hawa waandamanaji wamekuwa wakiingia mitaani karibu kila wiki, lakini jana mchana mambo yaligeuka. Ghasia. Polisi walikabiliana na wafuasi wa kiongozi mkuu wa upinzani Raila Odinga, ambaye ameituhumu tume ya uchaguzi ya Kenya kuwa inapendelea na ametaka ivunjwe kabla ya uchaguzi mkuu wa urais mwakani. Wale walionaswa kwenye ghasia hizi wanasema polisi walianza kuwapiga licha ya wao kushiriki kwenye maandamano bila kuleta fujo.
So nakumbuka kulikuwa na maaskari watatu hivi walikuwa wamevalia kama GSU, wakatuita timkuje mmoja mmoja mkiwa mmepepa mikono yenu juu. Sasa mimi nikaenda huko nikiwa nimepepa mikono juu. Hapo ndio nilisikia damu ikiruka na nikasikia mlipuko wa risasi. Kumbe tayari walikuwa wamenigonga huu mkono.
It is not only one officer, but the Inspector General National Police Service has just assured the entire nation
Hata hivyo, idara ya polisi nchini Kenya inasema maafisa wa polisi waliingilia kati kukabiliana na uvunjifu wa sheria.
any officer or officers involved in any misconduct, any kind of breach of law or regulation in terms of yesterday's riot query, action is going to be taken against him.
Afisa yeyote wa polisi aliyehusika kwa utovu wowote wa nidhamu, kwa aina yoyote ya ukatili, kinyume na sheria zetu kuhusu ghasia za jana, hatua zitachukuliwa dhidi yake.
Ingawa idara ya polisi inaendelea kufanyiwa marekebisho yaliyoanzishwa takriban miaka 6 iliyopita, maswali yanaendelea kuulizwa juu ya utendakazi wa maafisa wa polisi. Licha ya ubunifu wa bodi pamoja na tume za kuangazia utendakazi wa maafisa wa polisi, kwani baadhi ya waandamanaji tuliokutana nao katika hospitali hii wanaendelea kuuguza majeraha yakiwemo majeraha ya risasi kufuatia majeraha walioyapata hapo jana katika maandamano ya viongozi wa upinzani dhidi ya tume ya uchaguzi nchini Kenya.
Taarifa ya mwandishi wetu wa Nairobi, Abdinur Aden hapo. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Taarifa hiyo ya polisi na maandamano nchini Kenya. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Serikali ya Iraq imesema zaidi ya watu 60 wameuawa na wengine wengi kujeruhiwa katika mashambulizi manne ya mabomu mjini Baghdad. Mlipuko mkubwa umefanywa na mtu aliyejilipua sokoni kwenye mji wa Al-Shab wenye washia wengi kaskazini mwa nchi hiyo. Baadaye milipuko miwili mikubwa imetokea viunga vya mji wa Sadr na milipuko mingine imetokea katika eneo lenye wasuni wengi.
Wabunge wamekuwa wakirushiana makonde bungeni nchini Afrika Kusini, wakati walinzi wa usalama wakiwaondoa kwa nguvu wabunge kadhaa upande wa upinzani. Wanachama wa chama cha Economic Freedom Fighters walikuwa wakijaribu kumzuia Rais Jacob Zuma kuzungumza. Hii ni hatua ya hivi karibuni kabisa ya kubainisha pingamizi dhidi ya rais. Shirika la kupambana na uhalifu barani Ulaya Europol limesema linakisia kwamba makundi ya kihalifu yamepata dola bilioni 5 hadi 10 mwaka uliopita kutokana na biashara ya magendo ya kusafirisha watu na kuwaleta barani Ulaya. Katika ripoti mpya, shirika hilo linasema hivi sasa biashara hiyo ndio njia kuu kwa magenge ya kujipatia fedha. Naam, na sasa tuzungumze na afisa mtendaji wa Tume ya Taifa ya Haki za Binadamu. Hii ni kuhusiana na polisi kushambulia waandamanaji jana jijini Nairobi. Awali nimezungumza na Patricia Nyaundi kutoka Tume ya Taifa ya Haki za Binadamu. Naam, tutarejea kuzungumza na mwakilishi kutoka Tume ya Taifa ya Haki za Binadamu nchini Kenya muda si mrefu kutoka hivi sasa kuhusiana na taarifa hiyo, kupata maoni ya tume hiyo ya haki za binadamu. Lakini kwa sasa tuendelee na taarifa nyingine. Viongozi wa dunia na wa kikanda waliokusanyika mjini Vienna kujadili mgogoro wa Syria wanasema kukiuka makubaliano ya hivi karibuni ya kusitisha mapigano yanaweza kusababisha kurejea tena kwa vita kamili. Wamezionya pande zinazokiuka makubaliano haya kuwa zinaweza kuondolewa. Baada ya miaka ya mapigano kati ya serikali ya Syria na waasi, maelfu ya watu wameuawa katika mji wa Aleppo na wengine mamilioni kukimbia makazi yao. Sehemu kubwa ya mji huo sasa imebaki tupu, lakini kuna wachache waliong'ang'ania kubaki hapo hapo wakisema kuwa hayo mashambulio ya mabomu hayatowaondoa. Mmoja wao amezungumza na BBC lakini hakutaka tumtaje jina lake.
يا اخي عم بقصف هذا السؤال اللي اسالك وانت سمعان صوت الضرب هلا.
Jamani ndugu yangu, hebu tazama wanavyotupiga kwa mabomu. Na swali langu ni hili, wanafaidi nini kwa kutupiga na kutuua?
Ndiyo maisha katika eneo hili la Aleppo linalodhibitiwa na waasi kwa sasa. Kijiji hiki cha Kadi Askar kipo katika mashariki mwa mji huu. Kimekuwa kikishambuliwa na wanajeshi wa serikali ya Syria wakijaribu kukidhibiti kwa takriban miaka 4 sasa. Lakini licha ya mapigano yote yanayoendelea, mtu huyu amekataa kukimbia. Anaishi hapa katika makazi anayosema ni ya familia yake.
دمر المدن، هلك العباد، هلك النسل، هلك الارض. ايش استفاد؟ ما استفاد.
Wameharibu miji, wamewaua watu, wamewaua watoto, wamechoma mashamba. Hebu niambie, amefaidi nini? Hakuna. Kwa uwezo wake Mungu tutapata tu siku moja utulivu. Yaani leo unarusha mabomu hapa, unawalazimisha watu kukimbia makazi yao, wengine wamekimbilia Ulaya, Uturuki na kwingineko. Wako wapi watu wa Syria? Wameikimbia Syria. Sasa swali langu ni hili, barabara yote hii imebakia kimya bila watu isipokuwa mimi tu. Wako wapi watu? Hii ilikuwa nyumba ya jirani yangu Abu Muhammad. Ile nyingine ilikuwa nyumba ya Abu Abdo. Ile ilikuwa nyumba ya ami yangu. Wameenda wapi wote? Umewahamisha wote. Nataka kujua tu ni nani utamleta aishi hapa badala yetu.
بدي افهم انا سؤال واحد
Nijibu tu hilo swali. Huwezi kutubadilisha na wengine. Sisi tutavumilia tu. Wacha kitakachofanyika kifanyike.
صامدين وايش بده يصير يصير.
Licha ya vita vinavyoendelea kupamba moto kati ya waasi wa Syria na wanajeshi wa serikali, bado ameng'ang'ania kubaki hapa.
Namna sasa tumsikilize Patricia Nyaundi kutoka Tume ya Haki za Binadamu ya Kenya kuhusiana na taarifa yetu kuu hii leo ya polisi kupambana na waandamanaji.
Hilo pia ndio swali tunalojiuliza kwa sababu kulingana na katiba ya Kenya kifungu ya 244 pia na sheria ambayo inaunda idara ya polisi inasisitiza ya kwamba kwa kazi yao kama polisi lazima wazingatie haki za binadamu. Kwa hivyo inaonekana ya kwamba kunao polisi fulani ambao wanafanya kinyume ya maagizo ambayo yako kwa sheria.
Lakini Patricia, kwa nini polisi atapewa maagizo ashambulie raia kwa kiasi ambacho tumekiona?
I think pengine tunaweza kueleza ya kwamba pengine kuna wale ambao hawaelewi jukumu lao katika taifa ya kidemokrasia na bado wangali wanafikiria ya kwamba bado tuko katika miaka za late the 80s, 90s. Kwa hivyo kama tume huwa tunasisitiza ya kwamba kufikia mwaka wa 2010 kulikuwa na mwamko mpya wa Kenya. So I think sio kila mtu ambaye anaelewa hivyo.
Sio miaka mingi sana Kenya ilifanya mabadiliko makubwa ya maafisa wake wa polisi na kuzuia matumizi ya nguvu yaliyokithiri, lakini haionekani kama mabadiliko haya yameleta tofauti yoyote.
Kwa lugha ya Kiingereza tunasema hii ni kwamba kuna impunity, na kama tume la kutetea haki za binadamu tumechukua hatua ya kwamba lazima tu confront hii impunity ambayo inaonekana katika idara ya polisi, na njia ya kufanya hivi ni kuhakikisha ya kwamba wale ambao wanapatikana ya kwamba walijihusisha na vitendo kama hizi, lazima hatua itachukuliwa dhidi yao.
Lakini hatua gani, Patricia, watachukuliwa kama polisi wenyewe wanafanya uchunguzi wao wenyewe, wataadhibiana wenyewe pengine ndani kwa ndani, si kwamba wataletwa na katika mahakama ambazo zina hukumu raia?
Ya, hatua ya kwanza kama tume tutawapatia kama polisi hilo jukumu la kufanya uchunguzi na kuweza kudiscipline askari ambao wanapatikana na makosa. Ikiwa haitawezekana, sheria inatambua kwa lugha tena ya Kiingereza command responsibility, na wale ambao wanasimamia polisi wanajulikana, na hatua ambayo tutachukua itakuwa kwa wale wakubwa ambao pengine waliweza kusimamia kisa ambacho kilitendeka.
Ni Patricia Nyaundi huyo, afisa mtendaji mkuu wa Tume ya Haki za Binadamu nchini Kenya. Baadaye kidogo katika matangazo haya tutatupia macho harakati mahususi zilizoanzishwa na kupambana na watu wanaobeza wanawake kutokana na maumbo ya miili yao. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Mkuu wa polisi wa Kenya ameamuru kufanya uchunguzi dhidi ya polisi baada ya kutokea ghasia kubwa nchini humo jana. Viongozi wa dunia wanaokutana mjini Vienna kwa ajili ya mazungumzo kuokoa mchakato wa amani nchini Syria wamekubaliana malengo machache kuadhibu wale wanaovunja makubaliano ya kusitisha mapigano. Wasiwasi kuhusu hali ya usalama katika magereza ya hapa Uingereza unazidi kuongezeka. Idadi ya bidhaa zilizopigwa marufuku kuingia katika magereza ama kwa kurusha juu ya ukuta au kwa kutumia teknolojia imeongezeka maradufu katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Uchunguzi wa BBC umebaini kuwa wafungwa watafanya kila wawezalo ili kupata dawa za kulevya, simu za mkononi na hata silaha. Alice Muthengi anatuarifu zaidi.
Wafungwa hawawezi kutoka nje, lakini hilo halizuii simu za mkononi, silaha na dawa za kulevya kuingia gerezani. Hapa ni katika gereza moja nchini Uingereza. Mashine inayoweza kupaa ikiwa imebeba kifurushi kilicho na simu na dawa za kulevya zinazojulikana kama spice, ambazo zimelaumiwa kwa kusababisha rabsha kubwa magerezani. Kwa kutumia mashine hizi, huduma huwafikia wafungwa moja kwa moja katika vyumba vyao. Katika tukio hili lililorekodiwa na kamera za usalama za CCTV, bidhaa hizi zilichukuliwa na maafisa wa gereza. Katika gereza hili la Pentonville wanatumia njia za moja kwa moja zaidi. Mtu anafunga mfuko wenye bidhaa kwenye kamba inayovutwa kutoka ndani ya gereza na kuvuka ukuta mrefu uliopo. Hili ni tatizo linalozidi kukua katika magereza mengi hapa Uingereza. Takwimu rasmi zinasema kuwa mwaka jana kumekuwa na visa 15 tu katika gereza la Pentonville la bidhaa kurushwa ndani ya gereza.
Hata hivyo, wakazi katika maeneo karibu na gereza wanasema kuwa wamekuwa wakiona bidhaa zaidi zikirushwa mara nyingi na hawaishi kujaribu. Hii ni moja ya mashine inayoweza kupaa. Ilipatikana katika gereza la Wandsworth baada ya kuanguka kwenye viwanja vya gereza ikijaribu kuingiza bidhaa zinazokatazwa magerezani. Baadhi ya dawa za kulevya na simu hukamatwa na hufichwa kwenye maboksi ya juisi. BBC imegundua kuwa kuongezeka maradufu kwa idadi ya bidhaa zilizopigwa marufuku magerezani katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, takriban vifurushi 2,000. BBC pia imegundua kuongezeka kwa watu wanaoshtakiwa kwa kuingiza bidhaa magerezani. Oliver ametoka gerezani mwaka jana.
Staff is the most consistent way of getting drugs into prison on a regular basis, and that way we have a good supply.
Wafanyakazi wa gereza ndiyo njia kuu inayotumika zaidi kuingiza bidhaa kila siku gerezani. Mimi nimeshuhudia maafisa wakisaidia kuingiza bidhaa gerezani.
And I have the mobile phones personally.
Idara ya magereza inasema ni maafisa wachache wanafanya hivyo, lakini wanakiri ni tatizo linaloongezeka. Mchanganyiko wa dawa za kulevya, mashine zenye kupaa, silaha na uchache wa wafanyikazi wa gereza kunafanya hali kuwa ya hatari zaidi kwa maafisa wa gereza na hata wafungwa wenyewe. Alice Muthengi, BBC, London.
Leo ni siku ya ugonjwa wa shinikizo la damu duniani, yani blood pressure au hypertension. Siku hii imetumiwa kuhamasisha watu duniani kuhusu ugonjwa huu na jinsi ya kukabiliana nao. Shinikizo la damu likiwa juu linaweza kusababisha maradhi ya kiharusi au maradhi ya moyo. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani, kumekuwa na ongezeko kubwa la watu wenye ugonjwa huu barani Afrika. BBC imekutana na mgonjwa mmoja pamoja na daktari nchini Kenya.
Leo mimi nilikuwa naenda kwa hospitali juu nilikuwa naumwa na kichwa. Ilikuwa mwaka wa 2010 ndio nilikuja nikujua niko na hiyo ugonjwa. Shida haikuwa ni hiyo ugonjwa. Shida ilikuwa nilikuwa hata nataka tu dawa juu nilikuwa naumwa na kichwa sana. So nikaambiwa lazima nipimwe hiyo pressure. So kupimwa ndio nikaonekana sasa niko nayo. Nilikuwa kuanzia hapo nilipatiwa madawa, nikaendelea na kuikunywa hata saa hii natumia hizo madawa. Tuko na gym, ninaendanga gym kidogo, lakini mambo ya chakula sana sana sikuwangi na specific. Juu hii ugonjwa unaweza anguka wakati wowote.
Kiwango cha presha ya kawaida kinategemea umri wa mtu, kinategemea kama ni mume au mwanamke, kinategemea kama ana magonjwa mengine, kwa mfano kisukari, ugonjwa wa figo. Jambo la muhimu ni kupunguza uzito upande wa lishe, na tunawahimiza zaidi watu wasikule vyakula ambavyo vina mafuta mengi, wasikule chumvi nyingi, wasikule chakula kingi, na zaidi watumie matunda na mamboga mboga ambayo hayawezi kupandisha damu kwenda juu.
Ni daktari huyo. Naam, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tutarejea na habari za michezo muda si mrefu. Hiyo ni mechi ya Man United leo usiku. Tutarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Habari za michezo sasa na Musembi Peter.
Ndio, asante Salim. Mabingwa wa ligi ya klabu bingwa Afrika TP Mazembe wamefuzu hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika licha ya kushindwa bao 2-1 na Stade Gabesien ya Tunisia jioni ya leo. Mazembe wanafuzu kwa sheria ya bao la ugenini na kwamba walishinda mechi ya mkondo wa kwanza mjini Lubumbashi bao 1-0. Mazembe walishuka kucheza mashindano hayo ya kombe la shirikisho baada ya kuondolewa kutoka ubingwa wa Afrika na Wydad Casablanca ya Morocco hatua ya makundi. Katika mechi nyingine usiku huu, Espero ya Tunisia wako katika nafasi bora wanapoialika Mouloudia ya Bejaia ya Algeria. Kesho Jumatano, mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania Yanga wanatarajia kufuzu hatua inayofuata wanapocheza ugenini dhidi ya Sagrada Esperança ya Angola baada ya kuwashinda 2-0 katika mkondo wa kwanza mjini Dar es Salaam. Katika habari zingine, wachezaji wawili wa kutegemewa wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameachwa nje katika kikosi kilichochaguliwa kucheza mechi za kirafiki dhidi ya Romania na Misri na pia mechi muhimu ya kufuzu kombe la mataifa ya Afrika dhidi ya Madagascar mwanzoni mwa mwezi ujao.
Dieumerci Mbokani ambaye anachezea klabu ya Norwich City hapa England alikuwa ameshtumiwa na rais wa shirikisho la soka Kongo kwa kukosa kuungana na timu ya taifa kwa ajili ya mechi mbili za kufuzu kombe la mataifa ya Afrika alipokwama mjini Brussels kufuatia shambulio la kigaidi katika uwanja wa ndege mjini humo mapema mwaka huu. Naye Yannick Bolasie anayechezea timu ya Crystal Palace amepewa ruhusa kwa sababu anafanya harusi, ingawa Jumamosi yumo kwenye kikosi cha Crystal Palace kitakachopambana na Manchester United fainali ya kombe la FA. Mechi ya mwisho kabisa msimu huu wa ligi kuu ya England inapigwa usiku huu. Ni mechi iliyoahirishwa Jumapili kati ya Manchester United na Bournemouth. Mechi hiyo iliahirishwa siku ya Jumapili baada ya kifaa kilichodhaniwa kuwa ni bomu kupatikana katika mojawapo ya vyoo uwanjani dakika chache kabla ya muda wa mechi kuanza. Kifaa hicho kilikuwa kimesahauliwa na kampuni ya ulinzi ya kibinafsi. Manchester United bila shaka hawajakata tamaa kufuzu kucheza ligi ya mabingwa wa Ulaya, lakini hilo litawezekana tu na tu ikiwa watashinda Bournemouth bao 19-0. Hapo basi wataweza kuwapiku Manchester City. Nasikia lolote linawezekana, acha tuone la usiku huu. Na ni hayo tu katika michezo usiku huu. Salim, yote yanawezekana?
Asante sana. Mashabiki wanaamini hilo linawezekana kabisa. Naam. Katika habari nyingine, wakili mmoja wa Pakistan ameanzisha kampeni ya kupambana na watu wanaowaonea na kuwadhalilisha wanawake kutokana na maumbile yao. Zainab Chughtai ameanzisha shirika lake miaka miwili iliyopita ili kuwafikia mabinti wa shule ya Lahore. Kama sehemu ya harakati zake, Zainab amewakusanya baadhi ya wanawake na kutengeneza video wakizungumzia namna wanavyotukanwa kutokana na muonekano wao. Zuhra Yunus ameandaa taarifa ifuatayo.
Looking into the mirror every morning.
Kujiangalia kila siku kwenye kioo ilikuwa tafrani.
Have you looked at the way you lie down?
Umejiangalia namna unavyojilaza?
You look so vulgar the way तुम अपना जिस्म
Si aghlab kuona jambo kama hili Pakistan.
And ever since I was little,
Kundi la mabinti wakizungumza hadharani namna wanavyonyanyaswa kutokana na maumbile yao.
I suffered from depression.
Video hii ilikuwa sehemu ya kampeni iliyoongozwa na Zainab Chughtai, wakili wa makosa ya jinai aliyetaka kutoa elimu kuhusu uonevu na unyanyasaji kwa sababu tu ya maumbile yako, kwani naye pia ameteseka kwa miaka mingi.
I was ashamed of my own body and
Nilikuwa naona aibu mwili wangu mwenyewe na iliathiri sana mahusiano yangu na watu.
it really took a toll on my interpersonal relationships. It took a toll on how I trusted people.
Iliathiri imani yangu kwa watu.
It really took a toll on my self-esteem and my notion of self-worth.
Iliathiri zaidi kujiamini kwangu na thamani yangu.
Body shaming is something that has hindered me from a lot of opportunities that I could have taken.
Kudhalilishwa kwa sababu ya mwili wangu imenizuia kupata fursa nyingi tu.
I realized that I had spent most of my life thinking about what everybody was saying about me and internalizing it so that I didn't even look at myself with my own eyes.
Nimegundua nimetumia muda wangu mwingi kufikiria watu wanasema nini kuhusu mimi, kiasi kwamba najihukumu. Nilikuwa najiangalia kulingana na watu wanavyonidhania.
I was looking at myself from the perspective of how other people were looking at me.
Zainab pia amekuwa akijaribu kuwafikia mabinti wa shule ya Lahore. Video hiyo iliyosambaa ni juhudi zake za hivi karibuni za kuwapa fursa wanawake kuzungumzia masuala ambayo si rahisi kuyaongelea hadharani nchini Pakistan.
I wish I had this video when I was younger so that,
Natamani ningekuwa na video nilipokuwa mdogo, labda ningepata mtu akaniambia haina neno jinsi ulivyo.
I could have somebody tell me that it's okay, you're okay the way you are.
Katika jamii hii yenye mfumo dume, wanawake wanafundishwa kujistiri, lakini na jamii hii hii inalenga zaidi kuangalia maumbile yao kama sifa pekee ya ndoa thabiti. Zainab ana matumaini kuwa kampeni hii inaweza kufungua njia kwa wanawake kujiamini na miili yao pamoja na maisha yao. Zuhra Yunus, BBC.
Na muda unatupa mkono, lakini siondoki bila kusoma ujumbe wako. Dreaming Rama Thumani kuhusiana na swala la polisi wa Kenya, yeye anasema wanasema uchunguzi ufanyike baada ya picha kuonekana za polisi wakishambulia raia. Na Bigi Rimana Said Mansur wa Burundi, asante sana Bigi, unasema polisi nao waonekana wako kwenye mtihani mkubwa kabisa. Na Emmanuel Chilimo wa Morogoro anasema ni vyema taarifa hizi zikachunguzwa kwa kina, kwani mtafaruku huduma za haki na maendeleo. Mjadala tuendeleze katika Facebook kuhusiana na swala hilo. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Kwa niaba ya Peter Musembi, mimi ni Salim Kikeke. Msikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu, na watakieni usiku mwema. Alamsiki.